Ni maamuzi yako mtu wa Mungu, ni hiari yako mtu wa Mungu kuchagua kuwa baraka au kuwa laana kwenye maisha ya watu wengine. Ni maamuzi yako, ni maamuzi yako. Huwezi ukasema kwamba kwa sababu ninapitia mabaya basi siwezi kuwasaidia wengine, siwezi kubariki maisha ya watu wengine. No, ni maamuzi yako. Tukiangalia Yusufu, licha ya kwamba alikuwa yupo gerezani, lakini hakukubali kuwa laana, alikubali kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba aliwasaidia watu wakatoka gerezani, lakini aliwaomba kwamba naomba mnikumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwasaidia watu. Yeye hakuwa na shida, hakuwa na kinyongo kwamba niwasaidie hawa watoke wakati mimi ninabaki. Hii ndio kitu ambacho kipo sana kwa watu wengi sana. Mara nyingi sana marafiki, ndugu, jamaa na watu wengi huwa hawapendi tufanikiwe zaidi yao. Kwa akishaona fursa hii ni kubwa, utafanikiwa zaidi yake, anatengeneza mekanizmu ya kukuzuilia usifanikiwe. Anataka tu ufanikiwe kwa kiwango kidogo ambacho akiwa anajitazama yeye na wewe, anakuwa anaona wewe upo chini yake, kwa anakuwa yupo comfortable. Kumbe huyo mtu ni mtu ambaye hataki kukua na kuongezeka, hataki challenge, hataki kuruhusu wenzake wakue kwa kuamini kwamba wenzake wakikua labda watamdharau au watamwona hafai au watamwona hana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yusufu yeye alikuwa hajali kitu kama hicho. Yeye umeenda na ndoto yako, una swali lako, anakusaidia. Na kupitia kufanya hivyo, Yusufu licha kwamba alikuwa katika gereza, ilimpa kibali mbele ya wakuu wa magereza. Hata akawa kwenye gereza ni kama tena kiongozi wa watu wengine mle. Yaani yeye hatumikishwi kama mfungwa tena. Unaona, akawa na heshima tofauti na wafungwa wengine. Kumbe pia hata kwenye maisha yetu na mazingira magumu na changamoto, tunaweza tukaamua kuwa baraka kwenye maisha ya watu wengine. Tusiwaumize watu wengine. Sio kwa sababu mtu fulani amekukosea, mtu fulani amekuumiza, unapitia mambo magumu, unapitia wakati mgumu, basi unataka umuaffect kila mtu, umuathiri kila mtu, umvunje moyo kila mtu, umwangushe kila mtu, umrudishe nyuma kila mtu. Hapana. Hata kama una kidogo, unaweza kuamua kuwa baraka. Wakati mwingine Mungu amekujalia elimu, sio mpaka uende ukaajiriwe unalipwa mshahara ndio utumie elimu yako. Ikiwa una uwezo wa kutumia elimu yako pasipo kulipwa kwa kuisaidia jamii yako au watu wanaokuzunguka, imekupasa ufanye hivyo, kwa sababu kwa kufanya hivyo inaweza kukufungulia milango ya baraka, tofauti na ukakaa na elimu yako tu pasipo kuitumia kabisa, hauwezi kupata exposure. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu kilichompa exposure ni vile hata alipokuwa kwenye kifungo gerezani aliendelea kuwa baraka, anatumia uwezo wake kusaidia watu wengine. Kwa hiyo kwa sababu hiyo watu ambao walitoka sasa pale walikuja kumshika mkono na yeye pia akatoka kwa kupendekeza jina lake mbele ya mfalme. Wakamwambia mfalme, yupo kijana mdogo wa Kiebrania atakusaidia kwenye hii ndoto. Je, asingewasaidia hao wenzake watoke? Je, yeye nani ambaye angeenda kurecommend jina lake mbele ya mfalme ili apate nafasi ya waziri mkuu? Ni nani ambaye angerecommend? Kumbe kuna wakati inabidi tukubali, hata kama sisi tuko chini, hata kama sisi hatuna vingi, hatuna vitu vikubwa, lakini tunaweza tukawasaidia wengine, maisha wengine yakabarikiwa, yakainuliwa, kwa sababu kwa kufanikiwa kwao na kubarikiwa kwao inaweza kuwa ndo mafanikio yetu sisi pia, kwa sababu mafanikio ya mtu yamefungamanishwa kwenye mafanikio ya mtu mwingine. Ndio maana Mungu anainua watu kupitia watu, anabariki watu kupitia watu, anasaidia watu kupitia watu. Kwa ili mimi nisaidiwe, niinuliwe juu, lazima awepo mtu ambaye atakuwa juu, ambaye mafanikio yake na ya kwangu yameungamanishwa ili anisaidie. Sasa je, kama huyu mtu niko naye sasa hivi chini, alafu mimi ninamzuia asipande juu, maana yake kumbe mimi ndo ambaye nina shida, kwa sababu ninachelewesha baraka zangu mimi mwenyewe kwa kutokujua kwamba huyu akifanikiwa na mimi nimefanikiwa. Shida yetu mara nyingi tuna akili na roho za kichawi, roho za wivu, roho za husuda, roho za chuki, kudhani kwamba akifanikiwa hatanisaidia. Saidia watu pasipo kutaka au kutarajia mafanikio au kulipwa. Sio lazima mtu akulipe, lakini kubali tu kwa baraka, kwa sababu kati ya hao ambao watabarikiwa kupitia wewe, sio kila mmoja atakaa kimya. Wako ambao ipo siku watakukumbuka kama jinsi ambavyo Yusufu alikumbukwa na ule kijana, ikaonekana kwa hii nafasi Yusufu anafaa. Kwa hiyo ipo siku watu watakukumbuka hata wewe, kwa sababu ya namna ambavyo umekuwa ukijitoa, namna ambavyo umekuwa ukifanya.
Kuna wakati ni kweli una kidogo, lakini unakubali hicho hicho kidogo chako kushia na wengine, kiwasaidie wengine, kwa sababu ukiangalia huyu yupo kwenye shida kuliko ya kwako, wewe unaweza ukavumilia, basi unampatia. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kufanya hivyo, sio kila mtu ana roho ya kusahau kwamba labda akifanikiwa anakusahau na anakudharau. Wengine hata kama umemsaidia kiasi gani, akifanikiwa anakudharau na anakusahau kabisa, haijalishi umemsaidia kiasi gani. Lakini wapo watu ambao watakukumbuka wewe. Kwa hiyo wale ambao hawana shukrani, wale ambao hawana mioyo ya shukrani, hawana fadhila, wasikuvunje moyo kuendelea kuwa baraka, kubariki maisha ya watu wengine, kwa sababu kati ya hao utakaowabariki wapo watakao kudharau na wengine watakutukana na wengine watakutupilia mbali kabisa, lakini miongoni mwao wapo ambao watakukumbuka na watakusaidia wakati utakapokuwa umefika. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Chagua kuwa baraka katika hali zote na katika nyakati zote. Usitake tu kuwa baraka kwenye mazingira fulani tu, kuwa baraka kwenye mazingira yote, na utalipwa na Mungu usipozimia roho. Ubarikiwe mtu wa Mungu na uwe